Na mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba kuna ajali imetokea hapa katika eneo hili la makumbusho, jengo la Derm Plaza, ambapo kuna mtu amedondoka kutoka ghorofa ya 4 inavyosadikika mpaka juu. Sasa kinachoendelea hapa ni polisi wanauhamisha mwili wa aliyedondoka, na bado taarifa kamili hazijatoka kama hali yake ikoje, aidha amefariki ama bado yuko mzima. Kwa hiyo tunasubiri taarifa kutoka polisi ambao watatupa taarifa kamili baada ya uchunguzi wao sasa inavyoonekana umekamilika. Na tutazungumza nao hapo baadaye watueleze nini hasa kilichotokea. Niko na mwenyekiti wa eneo hili ambaye atatueleza yeye alivyopokea taarifa zake ilikuwaje na alivyopokea taarifa ya kwanza ilikuwa inasemaje. Mwenyekiti, habari ya asubuhi.
Salama salama.
Wewe ulivyopokea taarifa ya tukio hili, nini hasa ulichoelezwa?
Kwanza ni taarifa kwa kweli za kusikitisha. Za kusikitisha kama mnavyoona mwili ndio umeondolewa na wahusika ambao wanahusika na kupima vipimo vyote, lakini ni ya kusikitisha manake ilikuwa kama kwenye saa 12 kasorobo. 12 kasorobo kwenda kwenye saa 12 kamili ndio taarifa nimezipata hizo. Watu wakiwa wanapiga makelele, taharuki kama imetaharuki ndani ya eneo hili. Lakini bahati nzuri kwa kutokana na taarifa, mfumo wa taarifa jamii unapopeana taarifa wananchi, nipewa taarifa nikaweza kufika kwa wakati na nikaweza kumtaarifu mkuu wa kituo, mkuu wa kituo akataarifu wa watu wa Oysterbay, ndio kama mlivyoona wamefika. Na bahati nzuri mimi nilikuwa kwenye mazoezi kama unavyoona nilivyo, ikabidi kufika haraka haraka na kuweza kufanya taratibu za kuweza kufanya upelelezi wa chap chap.
Ulivyoambiwa sababu ilikuwa ni nini?
Au jamaa anaonekana kwamba waga anakuja na swali msikitini. Hii gorofa lina msikiti kule juu. Na msikiti kule juu ya kumwomba Mwenyezi Mungu, anakuja kumwomba Mwenyezi Mungu. Na mida hiyo ndio mida ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Nasikia ameingia kuswali gorofa ya 15, akabidi ajitupe gorofa ya 15 kushuka chini. Ndio kilichotokea hapo. Lakini sasa mambo mengine, gorofa ya 15 kule juu ndio kuna sehemu ya msikiti ya kumwomba Mwenyezi Mungu, ndio sehemu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu wao magorofa kama walivyowatengeneza.
Ghorofa ya 15.
Sasa hatuwezi kujua kitu gani kilichomsibu, au sasa ni masuala ya kipelelezi zaidi sasa.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia mwenyekiti amesema kwamba ni ghorofa ya 15 ndipo ajali hiyo ilipoanzia kutokea mpaka hapa chini, na si ghorofa ya 4 kama nilivyosema awali. Na tutazungumza pia na mashuhuda wengine ambao wameshuhudia ajali hii, watueleze wao nini wamekiona ama wamekisikia baada tu ya tukio kutokea. Lakini pia hapo baadaye tutakuletea taarifa za jeshi la polisi kama zikitoka, maana mpaka sasa bado hatujapewa taarifa yoyote chanzo cha ajali kutoka kwenye mamlaka husika ambayo ni jeshi la polisi.
Mimi naitwa Hamisi Jumanne. Shughuli yangu mfanyabiashara hapa na nahangaika na chapati na kuchoma chipsi. Nilipofika hapa saa 11 niko kwenye shughuli zangu nyuma huko nikasikia kishindo kimetoka gorofani. Sasa kutoka huko nyuma ninakuja mbele nikamkuta yule mtu amedondoka hapo chini. Kwa sasa hatukumjua ni jina lake ni nani wala nani. Kwa hiyo nikakuta mtu kesha kufa tayari hapo.
Tumefika hapa saa 11, mida ya saa 11 na madakika. Tulikuwa tunafanya kazi zetu, ila muda huo hamna watu, lakini ghafla kuna kitu kikaa kama kimedondoka. Mimi nikajua labda ni ajali, labda bodaboda, lakini tulipotoka nje ndio tukakutana na mwili wa mtu hapo chini.